Cheza mlinzi wakati kama last defender, lakini pia unaweza kuconvert akacheza kama mlinzi ambaye tumezoea kumuita nambari 4. Unajua modern football siku hizi kuna mbinu nyingi za washambuliaji, unakuta wapinzani wakati mwingine wanasimamisha strikers wawili. Kwa hiyo kiungo mpora mipira sometimes anakuwa kwenye action kubwa, anaweza akafanya lose ya kumkaba mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo unakuta hawa walinzi wa nyuma wanakuwa kwenye marking kubwa. Kwa hiyo na yeye anaweza exchange anytime, yuko comfortable kwenye hiyo defensive role. Lakini pia mara nyingi sana anatumika kama kiungo mpora mipira kwenye klabu ya AS Vita ambayo alikuwa anacheza kabla ya kwenda FAR Rabat kule Morocco, kwa sababu huko alicheza miaka mingi almost mitatu. DC Motema Pembe pia amecheza miaka 4. Hizo ndo position alizokuwa anacheza kabla ya kucheza muda mfupi na klabu yake FAR Rabat. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo anacheza, lakini style yake ya uchezaji ni yule mpambanaji. Wakati natoa mfano wale mafahari kwenye zizi wakiwa wanawania ufalme mmoja, matumizi ya nguvu yanakuwa makubwa, lakini kwa Yannick Bangala Litombo amekuwa amebalance kwenye matumizi makubwa ya nguvu pamoja na akili. Kwa hiyo kuna eneo kubwa la kumuona huyu mchezaji na kuona Yanga amefanikiwa. Walikuwa wanataka mlinzi ambaye atakuwa na uwezo mkubwa sana kuliko hawa waliopo, na yeye ana offer vitu, kwa sababu eneo la utulivu analo, eneo la kupora mipira ni mzuri, tena uporaji wake wa mipira unaweza kufananisha na labda Mascherano alivyokuwa anacheza Liverpool, tunasema ni combat midfield. Yani mtu ambaye akienda kupora mpira ni mtu ambaye unaona kama ana passion ya kupora zaidi kuliko kufanya kitu kingine. Hapendi mtu ampite, ni mtu ambaye analala chini haraka kuchukua mipira, anatumia power kukutoa kwenye nafasi, kuanza kucheza, anaruka juu kugonga mipira vichwa ili tu timu yake isishambuliwe. Hiyo ndiyo sifa yake kubwa ya kiuchezaji. Lakini pia anapokuwa na mpira mguuni yuko comfortable, sio mtu ambaye ana kigugumizi cha kusema hajui huu mpira anaupeleka wapi. Nyingi zinakuwa passing za uhakika kwa ajili ya kufanya timu itoke eneo moja kwenda lingine. Nadhani ni kwa sababu pia muda mwingi pia anacheza kwenye midfield. Kwa hiyo zile movement za passing anazidevelop akiwa hata kwenye eneo la defense. Kwa hiyo kwenye system ya walinzi wa kisasa anavyocheza, naona Yannick anaenda kuingia kwenye nafasi nzuri kabisa kwenye klabu ya Yanga, na michuano ya kombe la shirikisho ana uzoefu nayo almost miaka 5. Confederation ukichanganya na klabu bingwa Afrika akiwa DC Motema Pembe pamoja na AS Vita kabla ya kwenda Rabat.
No.
Kwa hiyo ana michezo almost 55 6 akiwa amecheza kwenye michuano, unaona kabisa ni uzoefu mzuri. Magoli mawili amefunga na assist 2 kwenye michuano yote aliyocheza ya klabu bingwa Afrika pamoja na shirikisho, ni addition nzuri. Sasa tulikuwa tunazungumza kuna kipindi nilikwambia sikuwa naamini Lamine Moro wakati anaondoka Yanga watakuwa hawajilaumu. Lakini kwa kuangalia profile na mchezaji ambaye amemleta, naweza kusema naona kabisa Lamine Moro amekuwa replaced vizuri.
Oh yeah.
Labda tu ni surprise za mpira za new signing kugoma kwa sababu nyingine za nje ya uwanja au za ndani ya uwanja, lakini kwa historia ya huyu mchezaji, the national team ya DR Congo amekuwa akiingia mara kadhaa na kucheza michezo 20 plus tokea 2014 na kitu, unaona kabisa huyu ni mchezaji addition nzuri. Sifa za Lamine Moro nilikueleza siku ile wakati anaondoka, nikasema leadership skills ambayo alikuwa nayo kama captain, lakini pia yani AS Vita wanahodha pia kuna sometime. Kwa hiyo unaona kabisa na yeye ana leadership skills ambayo Lamine Moro ameondoka kwenye Costa Yanga eneo la defense, kwa nasema sijaona leader kama yeye, lakini eneo la area duels jamaa yuko vizuri. As kama Lamine Moro, powerful kama Lamine Moro.
Oh yeah.
Kwa hiyo anaondoka, anachomzidi Lamine Moro ni ile discipline ya uchezaji ambayo kwa Lamine ilikuwa shida. Sometimes alikuwa anatumia nguvu kubwa zaidi kwenye kupora kuliko kitu cha kawaida. Kuna mechi ilikuwa mfano bora sana, napenda kurudia. Salum Kihimbwa, winga wa Mtibwa Sugar tunamfahamu, ana umbo dogo sana kama Omari Majani. Ukicheza na mtu kama Lamine Moro, ukiwa unawania mipira hutaki kutumia nguvu kubwa kwa sababu unaonekana kabisa huyu mchezaji kana kwamba unamuonea.
Oh yeah.
Sasa alifanya hivyo mara 4 mara 5 mpaka Kihimbwa akamwambia bro, cheza mpira, kwa sababu alikuwa mpush kuliko kawaida, hata kadi za njano alikuwa anapata.
Oh yeah.
Sasa Yannick ana hiyo balancing ya discipline ya nguvu na uporaji mipira. So hizi sifa ambazo Lamine alitoka nikakwambia itategemea na Yanga watamsajili nani. Kwa sifa za Yannick Bangala unamwona kabisa wameenda kureplace nafasi ya Lamine Moro. Kwa hiyo sasa pata picha ya Yanga kwenye defense, una Yannick Bangala, una Dickson Job ambaye anahitaji kujifunza kwa hawa, una Bakari Mwamnyeto ambaye tunajua sifa yake ni utulivu pia na ukabaji wa akili na umbo lake zuri kwa mipira ya juu, lakini pia hata mtulivu kidogo kwa mguuni. Una Abdalla Shaib kama replacement ya baadaye. Unaona kabisa upana wa kikosi kwenye eneo la walinzi wa Yanga wakati wanaenda kuwa na utajiri.
Wakati hapo tujazungumza pembeni.
Hapo sijagusa pembeni ambao kina Juma ndo ameingia. Kwa hiyo unaona kabisa wamesheheni na wako tayari kwenda kucheza kimataifa kwa defense na ongezeko la mtu kama Yannick Bangala.
Sadio Kanouté ametua Msimbazi, Ibrahim Kasuga chambua.
Unaweza kumpa nickname akapita nayo kuanzia leo ndani ya Kipenga unajua.
Yeah, kwa
Nimesikia mara N'Golo Kante, mara Paul Pogba. Kwa nini majina makubwa kiasi hicho kwa
Bana tena Kongo kuna watu wawili wanabishana kuhusu AKA za Bangala. Wapo wanaosema ni Sergio Ramos, wapo wanaosema ni Rafael Varane.
Do. Nyie.
Ramos tunaye.
Lakini yote kwa yote Ramos tunaye Sergio wao, sio? Basi huyu bwana kuna watu pia wanamuita Rafael Varane kule kwao kwa sababu the way anavyocheza na usmart wake.
Jamani, jamani. Varane.
Varane.
Haya, kwa Kanuti amepewa jina gani mtaani huko? Pogba au Kante?
Ya, kwa Kanouté unajua
Awe Pogba we. Pogba fundi sana we.
watu wanagoma. Na of course kwa namna ambavyo nimemuona na pia tulimuona kwenye ile
Wewe unasemaje Kasugu? Unajua umenitisha shehe. Wakati tuko newsroom kule tunaandaa, tuko production. Kabla hujaenda EATV saa 1 kule. Na jina umempa huyo Kanuti mpaka naogopa tarehe 25 itakuwaje?
Of course kwa sababu niliangalia uwezo wake wa kujiposition, movement zake, ubora wa kusupply mipira kwa maana kwamba kwenye kupiga pass na hata tunasema ile time ambayo anakaa na mpira, ni mchezaji ambaye hakai sana na mpira.
Anachukua?
Amekuwa na uwezo wa kujiposition vizuri, akireceive tayari, yani before receive mpira ni mchezaji ambaye anaona kabisa kwamba tayari anakuwa anajua anapaswa kupeleka eneo gani. Na material yake ya kiuchezaji ukitazama tunasema ndio hawa viungo wa kisasa, hawa deep lying midfielders ambao wanaweza wakaifanya timu ikacheza, yani build up ya timu ikaanzia chini, kwa maana wale viungo ambao zamani tulikuwa tunasema wanapaswa kucheza kama namba 8 kama ambavyo Sandomano anakuja. Na wakati natoka pale nilikwambia kwa dakika kadhaa ambazo nimeona michezo aliocheza akiwa na timu ya taifa ya Mali, unasema ni Jorginho,
Huyu ache mitindo ambaye anawania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa UEFA.
yani style ya uchezaji, mchezaji bora wa UEFA na kwenye Ballon d'Or pia anatajwa.
He! Na kwenyewe yupo Kanuti huyo, twende.
Kwa hiyo na ndio maana tunasema kwa sababu kwa age yake ya umri wa miaka 24, na hata ukiangalia namna ambavyo amekuwa akizungumzwa hata kabla usajili wake hujakamilika, watu wamekuwa na mtimu kama fundi wa mpira. Na hii ni kutokana tunasema ile ati yake ya kiuchezaji na kwenye eneo la kwenye midfield, uwezo wa kupiga zile pasi mpenyezo, tunasema ndio maana ni mtemu kama Jorginho, kwa sababu kuna muda anaweza kapiga pasi ya umbali mrefu, sio ya juu, ya chini, ambayo imenyooka na inafika.
Da. Kwa Mkapa sasa.
Positioning, kuna time ambayo ukitazama kwenye michezo ambayo kacheza, unaona anakuja deep, anakuwa yupo kwenye line moja na walinzi wale wa mwisho, eneo ambalo ana uwezo wa kukutana na golikipa, na kuna baadhi ya maeneo ambayo golikipa unaona anamwanzishia na ile build up inaanzia kwake. Ni central midfielder, utambulisho wake ukimtazama, kiungo wa kati na mwenye uwezo wa kuoperate kama box to box midfielder, na ndio maana nikasema ukimchezesha chini anaonekana anaweza akaoperate vizuri tu, hasa kutumia kwenye hii modern football, kupata kiungo ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu kutokea chini akiwa soft. Achana Mkude, achana Tadeo Lwanga, ambao hawa ni stiff, wapo tough.